Nyinyi mnajua ile hikma iliyonipendeza siku zote naisema, qiwamul hayati bi arba'a, utasimamisha maisha juu ya nguzo nne. Utasimamisha maisha juu ya mambo manne. Alimun amilun biilmihi, lazima apatikane katika society alim, mwanachuoni, mtu mwenye elimu. Lakini si mwanachuoni tu ikabakia tunao idadi ya wanachuoni tuliokuwa nao ni kadha, la, amilun biilmihi, anayeifanyia kazi elimu yake, kazi inayoonekana positive, inayoonekana faida na faraja yake, inayoleta matunda, sio elimu za kuanza kuwachafua watu na kugombanisha watu. Utasikia sisi masala yetu makubwa tunaulizana, kweli inafaa kumwozesha binti yangu ibadhi? Kweli mtu wa tablighi anafaa kuoa nyumbani kwangu? Kweli inafaa kusali nyuma ya ibadhi au msikiti wa? Ndio masala makubwa hayo, ndio tumeona ndio maendeleo makubwa. Kila mmoja anaanzisha YouTube channel yake, na ili apate wafuasi, radi kwa Uthman Maalim, rudud ilmiya, radi za kielimu kwa shekhe fulani, radi za kielimu kwa kundi fulani, radi za kielimu kwa watu fulani. Tunalala tukiamkia radi. Ukiwauliza, hey, dini, inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Wale watu wa bid'a, mtakuja kushangaa ndugu zangu, hawa wanaojaza masikio yetu, watu wa bid'a, watu wa bid'a, mtakuja kuona kwamba watu wa bid'a ni wao. Tunalala tunaamkia hayo hayo, umma unateketea, vijana wanateketea, Uislamu unateketea. Tukianza tukisema tunawasimamisha watu wetu katika fulani fulani, wao wao wanarudi, huyo ni taghuti. Mnakwenda mnaanza kufanya uchaguzi, mnapiga kura, kura ni haramu. Mnaenda mnafanya hivi, mnafanya vile, hiyo haikuthibiti. Umma unateketea. Bado tu tuko kwenye mitandao huko, redio zipo zinazozungumzia hayo, magazeti, misikiti, mimbari, wanaoitwa mashehe. Ndio vijana kama hawa wanatoka na fikra. Huyu angekuja akawa daktari mzuri mitaani, anasema mimi sitaki tena kusoma kwa sababu ni ukafiri, nimegundua hicho, fatwa fulani kaniambia. Huyu huyu baadaye atakuja kuoa mkewe, wakati wa kuzalisha atampeleka hospitali ya wamisheni fulani pale, au hata hospitali fulani, lakini daktari siye wetu. Ataenda pale, atakashifiwa, ataanza kusimama kwenye minbar. Madaktari ndo hao hao tu. Ulitaka watoke wapi? Ulitaka twende wapi sisi tukafaidike na elimu? Hawa ndugu zetu tunawataka sisi, wanakwenda mbali, tunawashika shati, wanasoma tunawakamata kanzu. Alikuja hapa kijana mmoja magistrate sasa hivi, akanambia mimi nasoma mambo haya, hebu huku naambiwa ni haramu kwenda mimi mambo ya mahakama ya kadhi ya lawyer. Je, Muislamu kweli hafai kusoma hivi vitu? Naambia soma. Sisi nani atatutetea tukija huko? Hizi zote Waislamu wamekamatwa wasifikie huko. Kwani huwezi ukawapa bunud na shuruti za kufikia kule? Kwani haifai kuwepo lawyer wa Kiislamu, advocate wa Kiislamu? Hafai. Hafai kuwepo pilot Muislamu, rubani wa ndege, captain katika ndege na vyombo na bahari na nini, sisi ni watu wa baharini, hawafai kuwepo. Tuwaachie nani mambo haya? Na tutayapataje kama hatusomi? Tutayapataje? Tunaumwa, Tunaumwa, tunaumwa tena hospitalini, kama hatuwasomeshi hawa wakienda wakatutibu wazee wao, tutawapata wapi hao madaktari? Ilami, journalist, kama husomei wewe Muislamu kuwa journalist, watakuwa wapi ndugu zetu Waislamu? Waislamu wanaanzisha TV zao, zipo leo television, Zanzibar Cable, hapa ipo television yetu, TVZ au Zanzibar Broadcasting Corporation ipo, ZBC. TV ambazo matajiri wa Kiislamu wengine wameanzisha, Azam TV. Wangapi mmekwenda kule, mmeomba kazi au mnafanya kazi huko kwa ajili ya kuipasha jamii habari zinazoendelea katika ulimwengu? Mwisho utasikia tu anasimama Bakhresa, Muislamu mzima, lakini haangalii Waislamu wenzake, lawama tu. Mtu fulani tajiri mzima, lakini hatizami Waislamu wenzake. Ni wangapi wanaokwenda kutafuta kazi huko? Tajiri huyu Muislamu anauza mafuta, anauza, ni wangapi wanaokwenda kutafuta kazi? Na kama wanakwenda, je, wanayo ahliya ya kupata kazi pale? Wamesomea? Ukitupa jicho utakuta sisi katika upande wetu, ndio maana siku zote watu tunauliza, sisi Waislamu tuko wapi? Tukitafutwa kwenye mambo makubwa makubwa hatuonekani. Utasema labda Waislamu kwa sababu ya dini yao basi wamesoma sana dini, haya tuanze kuwahesabu hao mashekhe, nao hatuwapati, kwa sababu dunia ndio tunasema ni ukafiri baadhi yetu. Haya iwe ukafiri dunia, shule iwe ukafiri kama unavyotaka. Basi kwa kusema hivyo tutaona kwamba wewe utakuwa unashughulika na dini yako tu. Tuwahesabu ulama ni wangapi waliokuja wakawa wamebobea katika elimu vizuri, wakawa mashehe wa kutegemewa ni wangapi? Si kwa sababu tumeacha dunia tutakuwa kwenye dini. Kwenye dini hatupo, zikiwepo ndo hizo za mizozo. Msikiti una safu mbili au una jamaa mbili. Msikiti wetu mpaka leo umeshinda kufunguliwa kwa sababu kuna watu aina mbili, wanaotaka kunuti na wasiotaka. Mpaka leo watu wanazozana tu kuhusu kunuti, bid'a. Kunuti bid'a. Na ukizungumza wanakushangaa. Mpaka leo tunaendelea, tuna mizozo mpaka sasa hivi. Sisi huwa hatutaki kuzozana kwenye mitandao, si kwamba hatuna la kusema, lakini tunaona kwamba yako ya muhimu ya kusema, wala hatutaki kubeba chuki dhidi ya ndugu zetu Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah, lakini wakiona tunanyamaza wanafikiri hatuna hoja ya kuzungumza. Tumekaa kimya, wanafikiri ni uoga. La, laisa kullu man aghmada ainaihi naima, sio kila aliyofumba macho unamuona kalala. Kuna mambo mengi yanatushughulisha humu ya msingi, ukiyatizama tabki daman badalan min ad-dumu. Humu ndugu zetu, watoto wetu wa Kiislamu, society yetu, hayo ndio ya kushughulikiwa, hayo ndio tupaze sauti zetu, tupige kelele, hayo ndio ya kusemwa, hayo ndio ya mkere Muislamu, kuliko kukatana mapande katika misikiti kwa dai ya madhahib au ikhtilafu katika furuu. Alimun amilun biilmihi, lazima awepo mwanachuoni anayeifanyia kazi ilmu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallam, na awepo jahil ambaye hana kibri ya kutaka kujua, ya kutaka kusoma. Akiwepo mwanachuoni na mjinga yupo. Huyu mjinga sasa ende kwa mwanachuoni ambayo hauzi, hana kibri, hakai na elimu yake, anakwenda mjinga kusoma kwake. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, na tajiri ambaye si bakhili kwa mali yake, apatikane huyu watatu katika society. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunya, na wanne apatikane maskini ambaye hauzi akhira yake kwa sababu ya dunia.